Kujitambulisha, Swahili self introduction. Hello, welcome back to Swahili learning session, and today we are going to talk about self introduction. We will look at sentences that will make non-native speakers be able to introduce themselves more properly in Swahili. This lesson will make learners be able to introduce themselves without hesitating, including when in different environment, such as in big events or closed environment when asked to do so. Karibuni sana. Now we are starting with self-introduction about greetings or salamu in Swahili. Greetings in self-introduction can be formal or informal. Examples of sentences for Swahili greetings and replies are Mambo, this is the greeting and the reply is poa. Mambo, poa, and it means what's up, and poa is cool. This is informal. Habari zenu is more formal. Nzuri, asante. Habari zenu, how are you? Nzuri, asante. Fine, thank you. Uko sawa? Ndiyo, niko sawa. Or you can say niko vizuri. Uko sawa means are you okay? Niko sawa. Yes, I am okay. Niko vizuri. I am fine. Ndiyo, niko sawa. Yes, I am okay. Ndiyo, niko vizuri. Yes, I am fine. When you want to introduce yourself on the name or jina in Swahili, there are a number of ways that one can introduce her or himself by name, such as saying, Mimi ni Mariamu. Mimi ni Mariamu means I am Mariamu. Jina langu ni Mariamu. My name is Mariamu. Ninaitwa Mariamu. My name is Mariam, or you can say I am called Mariam. Ninaitwa Mariam can be translated as I am called Mariam. Mariam anaongea hapa. This type of language or when of introducing a name is mostly used when one is talking over the phone and can be translated as this is Mariam speaking or Mariam speaking. On location or eneo in Swahili. This is about where you are coming from or where you are living. It describes the geographical location. There are various ways to introduce one's locations, and they are: one, you can say, for example, ninatoka Tanga. Ninatoka Tanga means I am from Tanga. Or you can say ninatokea Tanga. Ninatokea Tanga is I come from Tanga. Or another way, at number 3, when you want to introduce yourself using location, you can say nimezaliwa na kukua mkoa wa Kilimanjaro. Nimezaliwa na kukua na kukulia mkoa wa Kilimanjaro means I was born and raised in Kilimanjaro region. Nimekulia Arusha, lakini sasa ninaishi Dar es Salaam. Nimekulia Arusha, lakini sasa ninaishi Dar es Salaam. I grew up in Arusha, but I am currently live in Dar es Salaam. When you introduce yourself about work or kazi, In Swahili. You can talk about the company or organization as well as positions. Number one, you can say, for example, ninafanya kazi shirika la umeme Tanzania. Ninafanya kazi shirika la umeme Tanzania. I work at Tanzania Electricity Company or I work for Tanzania Electricity Company. Mimi ni mratibu wa shirika lisilo la kiserikali. Mimi ni mratibu wa shirika lisilo la kiserikali. Means I am the coordinator for non-governmental organization. Mratibu is the coordinator, shirika lisilo la kiserikali is non-governmental organization. Ninafanya kazi idara ya mauzo. Ninafanya kazi idara ya mauzo. Means I work in sales department. Sales is mauzo, idara is department. Ninafanya kazi kama msaidizi wa meneja. Ninafanya kazi kama msaidizi wa meneja. I work as an assistant manager. Msaidizi wa meneja is assistant manager. Ninafanya kazi, I work kama, as msaidizi wa meneja, an assistant manager. On qualifications or sifa in Swahili, you may talk about your academic qualifications in different ways also. Number one, we have ninatarajia kuhitimu mwezi huu. Ninatarajia kuhitimu mwezi huu. I expect to graduate this month. Ninatarajia, I expect, kuhitimu, to graduate this month, mwezi huu. Nina shahada ya uandishi wa habari. Nina shahada ya uandishi wa habari. I have a degree in journalism. Nina shahada, I have a degree ya uandishi wa habari in journalism. Mimi ni mhitimu wa mawasiliano kwa umma. Mimi ni mhitimu wa mawasiliano kwa umma. I am a mass communication graduate. I am a mass communication graduate. Mawasiliano kwa umma is mass communication in English. Sasa hivi ninachukua kozi ya hesabu. Or you can say sasa hivi ninachukua kozi ya mahesabu. And it means I am currently taking a course in mathematics. Sasa hivi I am currently ninachukua taking kozi, a course ya in hesabu or mahesabu is mathematics. On experience or uzoefu in Swahili, you can talk about previous jobs and you have examples here. Nina uzoefu wa miaka 2 katika uhasibu. Nina uzoefu wa miaka 2 katika uhasibu. I have 2 years experience in accountancy. Nina uzoefu wa miaka 2. I have 2 years experience katika uhasibu in accountancy. Nina miaka 7 ya uzoefu katika kufundisha. Nina miaka 7 ya uzoefu katika kufundisha. I have 7 years teaching experience. 7 years, miaka 7 is 7 years. Teaching is kufundisha and uzoefu is experience. Nilifanya kazi chuo kikuu kwa miaka mingi sana. Nilifanya kazi chuo kikuu kwa miaka mingi sana. I worked at the university for so many years. Nilifanya kazi, I worked chuo kikuu at the university kwa for miaka mingi sana, so many years.
Nimekuwa nikifanya kazi kama mhasibu tangu mwaka 2009. But you can also say nimekuwa nikifanya kazi kama mhasibu toka mwaka 2009. I have been working as an accountant since 2009, or I have been working as an accountant from 2009. Tangu is since, toka is from. On family or familia in Swahili. When introducing oneself to new people or when making friends, you may go further to introduce your family. Nina dada na kaka mmoja. I have a brother and a sister. Nina, here you can say Nina, I have a sister and a brother, to follow the flow of the Swahili sentence. Dada is a sister and kaka is a brother. Baba na mama yangu wamefariki dunia. Baba na mama yangu wamefariki dunia. My father and mother have died. Mimi ni mmoja wa ndugu watatu. Mimi ni mmoja wa ndugu watatu. I am one of three siblings. Ndugu is siblings. Mimi ni mtoto wa pekee. Mimi ni mtoto wa pekee. I am an only child. On hobbies or unavyopendelea. When introducing oneself by explaining your hobbies, this is how you can do it. Ninapenda kucheza mpira wa miguu kweli. Or ninapenda kucheza mpira wa miguu. I like playing football or I really like playing football. When you add the word kweli in a Swahili sentence, ninapenda kucheza mpira wa miguu kweli, or you can say ninapenda kweli kucheza mpira wa miguu. It means one is really likes playing football. I really like playing football. Ninafurahia kuogelea. Ninafurahia kuogelea. I enjoy swimming. Kuogelea is swimming or to swim. Mimi ni shabiki mkubwa wa timu ya Yanga Afrika. Mimi ni shabiki mkubwa wa timu ya Yanga Afrika. I am a fan of Young Africans football team. Mimi ni mkimbiaji makini. I am a keen runner. Mkimbiaji is runner. About age or umri in Swahili. It is important to know how to explain about one's age, despite the fact that age discussion does not come frequently in conversation, but here are examples. Nina miaka 30. Nina miaka 30. I am 30 years old. Yupo katika rika balehe. Yupo katika rika balehe. She is a teenager. Niko katikati ya miaka 40. Niko katikati ya miaka 40. I am in my 40s. Ana kama miaka 20 hivi. Ana kama miaka 20 hivi. He or she is about 20 years old. He or she is about 20 years old. On fun fact or ukweli wa kufurahisha, when you want to share fun fact about yourself if asked, or just to lighten up the conversations, you may say or choose facts that are really you. And we have an example here of facts about me. Ninaogopa mbwa sana. Ninaogopa mbwa sana. I am so scared of dogs. Or I am afraid of dogs. Now, let us see how we can form an introduction paragraph from what we have learned. Habari zenu. This is a greeting.
Nzuri, asante is a reply. Habari zenu? Nzuri, asante. Jina langu ni Mariamu. Jina langu ni Mariamu. Ninatoka Tanga. Ninatoka Tanga. Ninafanya kazi shirika la umeme Tanzania. Ninafanya kazi shirika la umeme Tanzania. Ninafanya kazi kama msaidizi wa meneja. Ninafanya kazi kama msaidizi wa meneja. I work as an assistant manager. Msaidizi is assistant. Sasa hivi ninachukua kozi ya hesabu. Or sasa hivi ninachukua kozi ya mahesabu. I am currently taking a course in mathematics. Nilifanya kazi chuo kikuu kwa miaka mingi sana. Nilifanya kazi chuo kikuu kwa miaka mingi sana. Mimi ni mmoja wa ndugu watatu. Mimi ni mmoja wa ndugu watatu. You can add these sentences and forming a meaningful phrase. For example, you can say, ninafanya kazi kama msaidizi wa meneja na sasa hivi ninachukua kozi ya hesabu au kozi ya mahesabu. Pia nilifanya kazi chuo kikuu kwa miaka mingi sana na vile vile mimi ni mmoja wa ndugu watatu. Ninafurahia kuogelea. Nina miaka 30. Ninaogopa mbwa sana. You can say ninafurahia kuogelea. Umri wangu ni miaka 30, lakini ninaogopa mbwa sana. Now, may you please share any fun fact about yourself? Please comment below about the fun fact. And also, thank you so much for following us as we mark the end of today's session. Have a good day.